Habari zenu watu wa Mungu, karibuni tena katika masomo yetu ya Biblia, na leo tutazungumzia kuhusu kutotaja bure jina la Bwana Mungu wako, na tutaangalia maana yake nini hasa. Hebu tuanze. Je, kutaja jina la Bwana bure ni nini? Kwa mujibu wa Biblia ni uvunjaji wa amri ya tatu. Katika kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 7 yasema, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitaja jina lake bure. Kwa jina la Bwana ni takatifu na tutakuwa tuliheshimu pale tunapolitaja. Kwa pale tunapokuwa tunalitaja ovyo ovyo jina la Bwana, basi hapo tunakuwa tunavunja amri ya tatu. Lakini hii amri pia ni pana sana. Sio tu kuishia kutaja jina la Bwana, lakini pia kutumia jina la Bwana ovyo ovyo na bila sababu ya msingi, kwa madhumuni yetu binafsi, hiyo pia inakuwa ni nini? Ni uvunjaji wa amri ya tatu. Pale tunapokuwa tunatumia jina la Bwana ovyo ovyo au kiovyo ovyo au bila sababu ya msingi. Hebu basi tuangalie mifano michache ya namna gani ambayo tunaweza kuitaja bure jina la Bwana au kutumia bure au kutumia vibaya jina la Bwana. Mfano wa kwanza ni kutumia jina la Bwana kwa madhumuni ya kujinufaisha. Pale unapokuwa unatumia jina la Bwana Mungu wako, sio kwa madhumuni ya kuokoa watu na kuleta kwa Mungu, unapokuwa unatumia vibaya kwa ajili ya kujinufaisha mwenyewe, basi hapo unakuwa unalitumia jina la Bwana Mungu wako bure na unakuwa unahesabia hatia ya kuvunja amri ya tatu. Lakini pia unapotumia jina la Bwana kulaghai watu, hiyo pia ni uvunjaji wa amri tatu. Unapokuwa unatumia jina la Bwana kwa ajili ya kulaghai watu. Mfano ambao naweza kukupa, kuna watu huko wanajiita mitume, wanajiita manabii, wanajiita wanainjilisti, na kama Biblia inavyoonyesha kwamba katika siku za mwisho kutakuwa na wanabii wa kweli, lakini pia kutakuwa na manabii wa uongo nao watadanganya wengi. Kwa hiyo kuna wale watu ambao wanatumia jina la Bwana wa kulaghai watu, wanaweza pia wanatumia miujiza, wanaweza wakatumia karama zao za uponyaji na kuuza vitambaa vya upako kwa ajili ya madhumuni yao binafsi. Na sisemi kwamba hakuna manabii ambao sio wa kweli, wapo manabii ambao ni wa kweli, lakini kuna manabii pia ambao uongo ambao wanatumia jina la Bwana kwa ajili ya kulaghai watu na kwa ajili ya kujinufaisha wenyewe. Kwa unapokuwa unatumia jina la Bwana kulaghai watu, hiyo pia ni hatia ya kulitumia jina la Bwana bure. Mfano wa tatu ni kuapa kwa uongo kwa jina la Bwana. Kuna mtu kabisa moyoni mwake anajua kabisa jambo analolisema ni la uongo na si la kweli, lakini bado anatumia jina la Bwana kuapa. Hiyo pia ni dhambi na unakuwa unahesabia hatia ya kuvunja amri ya tatu. Lakini pia mfano wa nne ni kutumia jina la Bwana kwa ajili ya burudani au kwa ajili ya kuburudisha watu. Paulo anapokuwa anatumia jina la Bwana vibaya kwa ajili ya kuburudisha watu badala ya kuleta watu kwa wokovu, unakuwa ni dhihaka, na hiyo unahesabiwa hatia ya kuvunja amri ya tatu ya kutaja jina la Bwana Mungu wako bure. Na kama nilivyosema hapo awali, burudani pia inaendana na vitu kama vichekesho na vitu kama hivyo. Kwa unapotumia jina la Bwana kwa ajili ya vichekesho, kwa ajili ya kuburudisha watu, hiyo inakuwa ni utumiaji jina la Bwana ni bure. Kwa hiyo inakuwa ni dhambi. Na pia unapokuwa unatumia jina la Bwana kwa dhihaka, unapokuwa unatumia jina la Bwana ovyo ovyo kwa ajili ya dhihaka, hiyo ni dhambi. Lakini pia unapokuwa unatumia jina la Bwana kwa madhumuni maovu, yaani kama madhumuni yako sio mema, madhumuni yako sio kwa ajili ya kuleta watu kwa Kristo, kwa Yesu waokolewe, unapokuwa unatumia jina la Bwana kwa manufaa yako mwenyewe, basi hapo inakuwa nini? Inakuwa ni dhambi. Lakini pia kuitaja jina la Bwana kiovyo ovyo. Kwa mfano mtu anasema haki ya Mungu, haki ya Mungu, haki ya Mungu, au kila kitu, hata yani anaweka jina la Mungu au jina la Yesu, yani bila sababu ya msingi, hiyo inakuwa ni kutaja jina la Bwana ovyo ovyo. Kumbuka kwamba jina la Bwana ni takatifu na tunatakiwa tuliheshimu. Kwa hiyo unapokuwa tunatumia jina la Bwana kwa madhumuni ya kujinufaisha, au tunapotumia jina la Bwana kwa kulaghai watu, kwa mfano mtu anasema nimeota maono, nimeota ndoto na anajua muone kabisa hiyo ndoto labda ametunga, au hiyo ndoto sio ya kweli, lakini kwa manufaa yake binafsi anatumia ili kuweza kufanikisha makusudi yake binafsi kwa ajili ya kulaghai watu, huo ni utumiaji jina la Bwana bure. Unatumia jina la Bwana ovyo ovyo na kutaja jina la Bwana bure. Kwa hiyo tuko makini sana. Yaani usilichezee jina la Bwana, usimchezee Mungu. Ni kweli kwamba Mungu ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira na ni mwingi wa huruma. Lakini hiyo haikupi nini? Haikupi haki ya kuweza kumchezea chezea. Sababu Biblia inasema kabisa wazi wazi kwamba Mungu hadhihakiwi. Chochote ambacho mtu anachopanda ndio kile ambacho atachovuna. Kwa hiyo tuwe makini sana kutochezea jina la Bwana ovyo ovyo.
Ama kwa kulitaja ovyo ovyo, ama kwa kutumia jina la Bwana kwa madhumuni yetu binafsi, baada ya kutumia jina la Bwana kwa madhumuni ya kuwaleta watu kwa Kristo na kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Basi hebu tuangalie mafungu machache kutoka katika Biblia. Kitabu cha Mambo ya Lawi sura ya 19 mstari wa 12 yasema, msiape uongo kwa jina langu hata ukalinajisi jina la Bwana wako. Mimi ndimi Bwana. Mambo ya Lawi sura ya 19 mstari wa 12. Kitabu cha Yeremia sura ya 27 mstari wa 14 mpaka 15 yasema, wala msisikilize maneno ya manabii waambiao ninyi ya kwamba hamtamtumikia mfalme wa Babeli, maana wanawatabiria uongo. Kwa maana mimi sikuwatuma, asema Bwana, bali wanatabiri uongo kwa jina langu, nipate kuwatoa nje mkaangamie ninyi na manabii hao wanawatabiria. Na kitabu cha Yeremia sura ya 23 mstari wa 25 anasema, nimesikia walioyasema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu wakisema, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Ngoja nirudie tena lifungu linasema, nimesikia walioyasema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu wakisema, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Kwa ndugu yangu, kama wewe ni nabii au ni mtume na unasikiliza hizi video, na kama moyoni mwako unajua kabisa kwamba yale ambayo unatabiri au unaongea kanisani na maono ambayo Mungu amekuonyesha au maono ambayo umeota, na unajua kabisa wazi wazi kwamba haya maono hayajatoka kwa Mungu, na au pengine umeyatunga na unatumia kwa ajili ya kulaghai watu kwa ajili ya manufaa yako binafsi, na kushauri kwa jinsi Biblia inavyosema hapo, nasoma maneno yangu, hii ni Biblia, mafungu yanapoonyesha hapo, na kushauri uache mara moja, kwa sababu hiyo ni dhambi, unavunja amri ya tatu kwa kuhitaji jina la Bwana Mungu wako bure, na hali ukijua kwamba kitu anachosema ni sio cha kweli. Kwa hivyo tuko makini sana kutochezea jina la Bwana. Na watu wote huko, hata kama wewe sio nabii au sio mtume, ni mtu wa kawaida, mshirika wa kawaida, na unasikiliza hii video hii, naomba na kushauri kabisa, uheshimu sana jina la Bwana, liheshimu sana unapokuwa unalitumia au unalitaja, hitaji kwa madhumuni mema na kwa madhumuni ya kuwaleta watu kwa Kristo au kwa madhumuni ya kumtukuza Mungu, lakini usicheze chezee tu jina la Bwana ovyo ovyo, kwa jina la Bwana ni takatifu. Nakumbuka Biblia inasema kwamba Mungu hadhihakiwi kamwe, Mungu hadhihakiwi. Kwa hiyo usimchezee Mungu, mheshimu sana Mungu, mheshimu sana Mungu, heshimu jina lake takatifu, heshimu sana jina lake takatifu. Basi Mungu abariki sana watumishi wa Mungu, na ukiwa na swali lolote weka hapo chini, na tutaonana tena katika somo lijalo. Asanteni na Mungu abariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.